Mama anitegemea, sijui mwanangu shule, sijui nini, ujue hapo tena hamna kitu.
Hamna kitu.
Nikasema kumbe wanaume wanani wa baba watu wazima nao kumbe waovyo eh. Lakini ndugu mtangazaji, siku
Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama kawaida yangu kuletea mikasa na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Mbele yako ni mrembo mwanadada ambaye anatafuta mchumba. Anatafuta mchumba wa aina gani, mwenye sifa zipi, mimi na wewe hatufahamu. Cha muhimu tukasikilize mkasa huu ili tuweze kuelewa kitu gani ambacho kimempelekea mpaka sisi kufika hapa siku ya leo. Madam, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Kwa yule ambaye anakuona mbele ya kamera, unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sophie. Okay. Labda kwa yule ambaye alikuwa hajaona ile video ya kwanza ambayo uliweka mtandaoni kwamba unatafuta mchumba, labda urudie tena uambie kwamba natafuta mchumba mwenye sifa moja, mbili, tatu.
Nikisema kwamba natafuta mchumba ni kwamba natafuta mchumba ambaye atakayeweza kukidhi haja zangu. Haja zangu ni zipi? Sio katika mapenzi wala nini, yaani kwamba kukidhi haja zangu, kwamba kukidhi matamanio yangu. Yaani mimi mwenyewe natamani kuwa kama wasichana wenzangu wanavyokuwa, kama huko tunavyokutana, unajua Uswahilini kwenye mashughuli mashughuli, nakuta wenzangu wana leswigi, wana kiatu cha 95 na pochi nini, yani ndo mchumba ambaye ninamtafuta kwamba anayeweza kukidhi haja zangu, nikimaanisha haja ni kama hizo.
Okay. Maana yake kukuhudumia kifedha.
Sawa sawa.
Okay.
Yani kunihudumia kifedha, kimalazi, kimakazi, sio kifedha tu, kwa sababu mwingine anaweza akakupa hela, si ndio?
Sawa.
Ah, ndio ushaenda kununua hicho kiwigi, ushaenda kununua nini, umemaliza. Unalala wapi?
Okay.
Nikiumwa una bwana, ndo una bwana ambaye anaeleweka mwenye pesa, unaumwa unaendaje hospitali bila hela? Kwa maana ni mtu ambaye anaweza kunikizi kimalazi, kimavazi na pia kimakazi.
Okay. Sawa. Kuna mtu anaweza akasema mpaka umeamua kutangaza mitandaoni labda wewe ni malaya. Kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukasema hapa sasa niweke mtandaoni, labda mtaani wamekuumiza sana au umekutana umeona wengi ni waongo sana. Kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ukaamua utangaze tu iwe rasmi?
Yaani kitu ambacho kilichonipelekea mpaka nitangaze ni vitu ambavyo nilivyokutana navyo, tuseme ni wanaume ambao nilokutana nao. Mwanaume nilokutana nao kivipi? Yaani sio kimapenzi kama nilivyosema, ni kimapenzi sawa, kwa sababu inaweza ikawemo ndani ya kwenye kutafuta ambaye anayenikizi haja zangu. Mwanamume wangu wa kwanza niliyempata alikuja kama ambaye niliona kama vile tayari haja zangu zishafanyeje, yani tuseme shida zangu zishaisha. So shida zangu zishaisha kwa sababu alikuja ni mvulana ambaye alikuja kwangu kama ana hela, alikuja na gari kali, shanaelewa ndugu mtangazaji. Nikaona hapa sasa nimeokoa, lakini mwisho wa siku yule mvulana kumbe hamna lolote. Ni wale wavulana ambao wanawazima vitu. Nikisema kuwazima watu wengi wananielewa. Unamuona mtu ana gari, kumbe gari kaazima kwa rafiki yake. Unamuona mtu kavaa nguo nzuri, kumbe nguo kaazima. Siku hizi madukani pia watu wanaazimisha. Kwenye maduka makubwa makubwa ukienda nguo zinaazimwa, ili mradi tu usitoe kilebo. Nakuta mtu ana nguo mpya lakini lebo hajatoa, ujue huyo tapeli. Hiyo nguo kaazima. Na kwa kawaida mtu kwamba akinunua nguo lazima kile kilebo utoe, maana ukiacha kilebo si ushamba. Akaja akaswaga hizo, wa kwanza nikashindana naye, nikawa bado natafuta, nikakutana na mtu wa pili ambaye mwanamume wa pili, naye kaja na swaga zake pia. Yule alikuja na gari, huyu mwingine tulikutana baa kwenye mishemishe zangu, nikakutana naye. Sasa nilivyokutana naye, si wajua mambo ya baa, mtu kakuelewa, anakusogeza kwenye meza, mnakaa mnakunywa. Nilivyoona baketi baketi zinashuka, nikajiongeza, nikasema "Ah, huyu vihela vipo." Kwa hiyo na mimi nikasemaje sasa, kama hela zipo, nimepata mtu ambaye ninayemtaka. Nikazidi kujiongeza zaidi kwa ili yule bwana nimsogeze karibu. Si unanielewa ndugu mtangazaji? Tumeelewa, tumemaliza, nimeenda tumekodi lodge, nimelala asubuhi kaniachia shilingi 50,000. Nikasema hapa kweli nipo sehemu sahihi, bila kujua kwamba yule ni tapeli au sio tapeli, kwa sababu ni siku ya kwanza tumekutana, Nimefanya hivyo kanipa hela, hata kama mtu wa kawaida. Siku ya kwanza ukikutana na mtu akikuachia hela kama hiyo na hujawahi kupewa hela kama hiyo, lazima utaona umepewa hela nyingi, hela nyingi. Basi ndugu mtangazaji, mimi yule bwana vimeseji meseji kanajichatisha nini nini, tumeenda tukakaa ndani ya miezi 3 yule bwana, lakini naye ndo yote akawa yale yale, kwa sababu pia licha ya kabla ya kusema kwamba kuishi naye, kwa sababu nilimuona kwamba ni mtu mzima, nikaona yule hawezi kuwa kama wa kwanza, hawezi kuwa kama wa pili, kwa sababu ni mtu mzima, na wanasema watu wazima wanalea, inawezekana huyu yuko wa tofauti. Basi ndugu mtangazaji, tumekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, naye oho, zikaanza ni yale yale ya vijana kwamba oh, mimi si na familia, sijui kimefanyaje kimefanyaje. Nikaona hapa hamna kitu. Kama mtu akishaanza tena sijui mama nitegemea, sijui mwanangu shule, sijui nini, ujue hapo tena hamna kitu.
Hamna kitu.
Nikasema kumbe wanaume wanani wa baba watu wazima nao kumbe waovyo eh. Lakini ndugu mtangazaji, sikukata tamaa, nikatafuta tena na mwingine wa nne, nikasema labda wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu wa nne naweza labda Mungu akanini, nikabahatika huyo wa nne naye nikakutana kwenye mazingira ndo kama hivyo ya ujana, kwenye kurukaruka nini, nenda zangu bichi, si unajua bichi tena watu kibao tena pita pita nini, nikaupua, nikaona labda huyu naye alhamdulillah. Tumeenda tumesogea pembeni, tumeogelea, tumefanyeje, kachukua namba kabla ya kuondoka, nipe namba yako tutawasiliana. Mimi sawa. Ile namba mimi kama kawaida yangu, mimi waga nikipewa namba naitendia haki, siiache eti namba ilinde nini, ilinde simu, sio kweli. Basi siku ya pili yake tena mimi nikaanza kujitachatisha, bebi, mambo, unanikumbuka? Mimi ndio ule msichana tulikutana bichi, yani najielezea kama vile nipo darasani, hela hizi jamani. Basi kabidi najitatisha, poa, vipi, tukutane basi sehemu fulani tuongee. Mi yani ile kitendo cha kuambiwa saa 10, mi saa 7 nishafika,
Mkaongee.
yani tukaongee, kwa sababu sisi tulikutana bichi, hatujaongea tu ile, si unajua kila mtu kaenda na zake, tumepeana namba. Ukipewa namba maana hiyo si ndo mnatafutana sasa, mnatafuta sehemu private, mnakaa mnaongea.
Okay, sawa. Hapo hapo. Kwenye harakati za kutafuta mchumba, labda unaangalia mchumba handsome, unaangalia mchumba mwenye vigezo fulani, au wewe unaangalia kigezo cha pesa tu?
Mimi mwenzangu, kusema ukweli, siangalia hata mwanamume handsome. Na wanasema wahenga wanakuambia watu wanakuambia kwamba mwanamume mzuri hana hela, ila mwanamume mbaya ndo mwenye hela. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia sikuangalia mwanamume mzuri, sijui kwa sababu kama wazuri kapita wa kwanza mzuri, wa pili mzuri, wa tatu baba mtu mzima mwenye akili zake. Wote hao sio kama walikuwa wabaya, walikuwa wanatazamika, yani wa kutoka. Tunasema yani, si unajua ile kuna yule
Wanapostika.
kwamba ukiposti anapostika mtu anaonekana kwenye simu. Mimi nilikuwa siangalia vigezo hivyo. Mimi nilikuwa naangalia kama nilivyokuambia, kwenye kichwa changu, kwenye mawazo yangu nishaweka kitu kimoja kwamba nipate mtu ambaye atakayenistiri tuseme, kuanzia makazi, malazi mpaka
Okay.
ehe. Basi tulivyokutana wa kwanza tulikutana Mlimani City, huyo wa nne huyo namzungumzia wa nne, tumekutana Mlimani City na Mlimani City agizia, na siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, kisinia kaagizia kisinia changu cha 60,000 kama naweza kukimaliza.
Huyo wa nne.
Nikasema yeye msubiri kwanza nimpime huyu bwana ila anayo au hana. Kama unavyojua Mlimani City pale hamna vitu vya ovyo ovyo, pale ukishika kitu ni cha bei, ni cha bei kweli. Basi nikaagiziwa kisinia pale cha 60,000, mimi nikakila, nikasema hapa maji ya buku nikanywa soda, nikasema nikapiga piga hesabu zangu pale kama kwa haraka haraka vile kama vile yani tumetumia kama 70, 80, 90. Nikasema yule kaka hela anayo, sababu vitu vyote hivi atakuwa nayo. Basi alikuja na gari na usafiri, akanishusha mimi kituoni kwangu ninaposhukia, akanikatia keshi shilingi 50,000. Hiyo utafanya matumizi.
Kwa nini walikuwa wanapenda kukupa sana 50,000 50 hizo?
Si ndo ameona na ambayo ndo dawa ambalo kubwa kidogo linazidi, kwa sababu mtu ukimpa 20 30 anakudharau, lakini ukishaeka 50 kwa msichana yoyote, ukishamwanzia dau 50,000, hata wadada Utakuta mtu labda mpenzi danga na una 50,000, una 60,000, una 70,000, aanze kuambia una 30,000, una 20,000, una 10,000.
Okay. Okay.
Hapana.
Ah, wanaojiuza maana.
Eh, namaanisha hivyo.
Okay.
Basi mimi nikaondoka zangu. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya kwanza bichi, siku ya pili tumekutana, tunahesabia kama ni siku ya kwanza.
Lakini huyo maana yake alikupa hiyo 50,000 bila kufanya mapenzi wala chochote, alikupa tu?
Hapana. Yaani hiyo ni kuonana.
Eh, okay.
Kama vile advertise unasema vile. Kama ndo kama kumchanganya tena demu, hapo tena lazima uchanganyikiwe. Kwa sababu haiwezekani mtu akulishe afu baadaye aje akupe hela kama hivyo asikuguse au asikushike kitu chochote, ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi nikasema mwanamume ndio huyu, siku ya kwanza nimekula, kanipa hela, sijafanya naye kitu chochote, tofauti na wale wa mwanzo, yule naye hivi yule hivi mpaka nimefikia hivi. Nikasema hapa sasa itakuwa kweli nimepata mwanamume ambaye ana hela, hitaji la moyo wangu, alafu.